Askofu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, Askofu Emmaus Mwamakula ameandika chapisho lake linaloeleza tafakuri aliyonayo ya kikatiba kuhusu ukomo wa uongozi kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa ngazi mbalimbali. Chapisho la Askofu Mwamakula lililotolewa Alhamisi Disemba 19, 2024 kupitia mitandao yake binafsi ya kijamii, kwa kiasi kikubwa amehoji ni wakati gani hasa viongozi wa Chadema kuanzia ngazi ya chini kabisa kufikia majimbo haya, wilaya, mikoa, kanda hadi taifa, ambapo msingi wa chapisho hilo umetokana na andiko la mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe Rose Mayemba kuonyesha wasiwasi wake wa mashaka kuwa huenda asishiriki mkutano mkuu wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika Januari 2025 kwa kile kinachoelezwa kuwa ni sababu ya kuahirishwa kwa uchaguzi wa mkoa wa Njombe siku za nyuma. Nasikitika, kuna kila dalili ya kukosa haki yangu ya kupiga kura kwenye mkutano mkuu taifa kwa sababu ya vurugu zinazosababishwa na mgombea mwenzangu pamoja na wafuasi wake siku ya uchaguzi wa mkoa wa Njombe ambazo zilipelekea uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti uahirishwe. Andiko hilo la Rose Mayemba lililoweka katika mitandao yake binafsi ya kijamii limeibua hisia mseto miongoni mwa wadau, ambapo kila mmoja amekuwa na mtazamo wake, ambapo mmoja wa wadau hao ni Askofu Mwamakula. Ifahamike kuwa Askofu Mwamakula kwenye tafakuri yake pia ameangazia endapo Rose Mayemba na wenzake walioathiriwa na kuahirishwa kwa uchaguzi wa mkoa wa Njombe, lakini walikuwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi kabla ya mwaka huu 2024. Askofu huyo ameandika haya yafuatayo. Anasema mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe Rose Mayemba ameandika katika tweet yake kuwa anaweza asiwe mjumbe katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama unaotarajiwa kufanyika Januari 2023. Tweet yake yatufikirisha kuhusu katiba yao juu ya ukomo wa uongozi. Je, katiba ya Chadema inasema nini kuhusu ukomo wa uongozi katika ngazi ya nafasi ya mwenyekiti na hasa ngazi za majimbo, wilaya, mkoa na taifa? Je, ukomo wake ni siku anapotimiza miaka 5 ya kukaa madarakani tangu achaguliwe au siku ambayo atakapofanyika uchaguzi mwingine? Je, kama uchaguzi ukiahirishwa au kusogezwa mbele, mwenyekiti anakoma kuwa mwenyekiti au ataendelea kuwa mwenyekiti hadi uchaguzi utakapofanyika? Uchaguzi mkuu wa Chadema wa mwisho uliofanyika Disemba 18, 2019. Hii ina maana kuwa Disemba 18, 2024 ndiyo ukomo wa miaka 5 ya uongozi wa Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa na wajumbe wengine wa kamati kuu, kama tutaangalia kigezo cha kalenda. Kwa hiyo kama ukomo unaangalia kigezo hicho, maana yake ni kuwa Lissu na Mbowe sio viongozi wa Chadema Taifa na hivyo wao sio wajumbe wa mkutano mkuu wa Januari 2025. Lakini kama ukomo huo unaangalia kigezo cha kikatiba cha kuhitimisha uchaguzi kikatiba, hii ina maana kuwa wao bado viongozi, wajumbe wa wapiga kura. Na kama ni hivyo, mwenyekiti wa Njombe ambaye uchaguzi wake uliahirishwa na yeye bado ni kiongozi, mjumbe na pia mpiga kura katika mkutano wa Januari 2025. Mantiki ya sheria ni kuwa uongozi unakoma kikatiba baada ya kufanyika uchaguzi mkuu, labda kama katiba inaweka masharti ya ziada, lakini kabla ya hapo uongozi wa juu na chini unabaki kuwa ni halali kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa mkoa wa Njombe ambao uliahirishwa. Kama viongozi wa mkoa ulijiuzuru kwanza, Rose anakosa sifa kuwa mjumbe wa kiongozi, ila kama viongozi wao hawakujiuzuru basi yeye bado ni kiongozi na anapiga kura kama alivyo Lissu na Mbowe. Suala la uhalali wa ujumbe wa mwenyekiti wa mkoa wa Njombe katika uchaguzi mkuu wa Chadema ni muhimu sana, hasa ukizingatia kura ya mkoa wa Njombe ina maamuzi katika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Askofu Mwamakula. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.